Viwanjani, nahodha wa timu ya taifa ya Harambee Stars Victor Wanyama ameanzisha ujenzi wa chuo cha kukuza vipaji haswa vya soka miongoni mwa chipukizi eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia. Ni jukumu alilojitwika na kutuandalia taarifa hii mwandishi wetu Robert Malala.
Mradi huo ambao utamgharimu kiungo huyo wa zamani wa klabu cha Tottenham Hotspur cha Uingereza mamilioni ya fedha umeajiri vijana wengi kutoka kijiji hicho na vijiji jirani, mbali na kutazamiwa kubadilisha eneo hilo. Matthew Ogwelo na Ibrahim Okola ni baadhi ya vijana kutoka kijiji hicho ambao wamepata fursa kufanya kazi za kibarua katika ujenzi wa akademia hiyo.
Mimi ni mkazi wa hii kijiji na niko hapa na work kama fundi kwa hii project, na ningependa kutoa shukurani kwa hii project kuleta kwa kijiji chetu, maana ime create job opportunity kwa youth. Imebadilisha maisha sababu at least nikija hapa natoka hapa nikijua kuwa nimepata riziki yangu ya siku.
Vijana watapata nao pia cha kuanzia maisha, mapato ambayo itawaweka mbele na kuleta maendeleo hata katika hii area.
Mbali na suala la ajira, vijana hao wamekariri kuwa mradi huo utasaidia pakubwa kukuza talanta zao ambazo zimekuwa zikiozea mashinani, mbali na kuwaepusha na majaribio ya kujiingiza katika uhuni.
Wengi wamepongeza na kusema kuwa utawasaidia, hasa wale wenye wako na talanta pia watajumuika hapa kukuza talanta zao.
Kwa kweli huu mradi kukuja hapa umefanya vijana wengi kubadili mienendo na mawazo. Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba upande wa michezo vijana wengi walikuwa wameanza kujiingiza katika tabia mbaya ambazo zingewaweka hata katika rumande, lakini kwa sasa wameanza kujiandaa mapema ili huu mradi ukikamilika, ili wawe nao na kitu cha kufanya maishani mwao.
Kwa upande wake, Morris Ndalila ambaye ni mhandisi anayesimamia ujenzi wa akademia hiyo amesema kuwa utachukua jumla ya hekari 22 za shamba na utakuwa na viwanja vinne vya kisasa vya soka, mbali na vifaa vya mafunzo kwa wanaspoti chipukizi.
Tumeshachimba msingi. Hii yenye iko hapa, hii ndio main building, main block, administration yenye kila mtu atakuwa na ripoti hapa kwanza ndio apate mwelekeo wa kwenda sehemu zingine. Ukiangalia upande pale pa chini pale kuna classroom, mahali penye ukishaenda wanafunzi wakishaenda kwa field wanarudi pale wanapata kufundishwa jinsi pia ya kukaa na wenzao wakati ya mchezo. Na ile building hiyo building inafuata, hiyo ndio teachers accommodation, mahali penye wale coaches na walimu wao watakuwa wanakaa. Kuna viwanja hapa, viwanja 4, kuna zile za mazoezi na kuna zile zitakuwa zinaweka specific kama kuna sports ya timu kutoka nje zinakuja kuchezea pale. Hii shamba lote ina ekari 22.
Aidha, Ndalila amefichua kwa uwanja huo utakuwa na uwezo wa kumiliki mechi za kimataifa na huenda ukabadilisha sura ya eneo hilo na kaunti ya Busia kwa jumla.
Kukamilisha mradi huu ni by mwezi wa Disemba, tutakuwa tumeshapeana na michezo itakuwa inashaanza kufanywa hapa. 50 students, the first accommodation for the first load, 50 students. Now the second it will depend with the choice of the client himself. Kulingana na uwanja pia na hekari zenye ziko hapa, nafikiri 10,000 wanaweza toshea kwa hii uwanja. Ya hii itakuwa uwanja ya kipekee, si hata pia tu ya ligi hapa Kenya, hata zile ligi za ng'ambo, kuna ile inaweza kuja hapa na inajumuika na wengine kufanya mazoezi.
Ni mradi ambao utabadilisha pakubwa zaidi taswira ya spoti katika kaunti ya Busia na taifa la Kenya kwa jumla. Hii ina maana kwamba vijana wengi ambao wanatoka katika eneo hili na kaunti ya Busia pamoja na taifa la Kenya na kaunti jirani ya kaunti hii ya Busia watapata fursa ya kukuja kuendeleza talanta zao za spoti, haswa soka. Robert Malala, Nyota TV, katika kijiji cha Ekisumo, eneo bunge la Nambale, kaunti ya Busia.
Asante mwanahabari wetu Robert Malala kwa kuisoma taarifa hiyo mapema, na alipata fursa ya kuzungumza na Malala na nifahamisha naye pia atakuwa miongoni mwa wale chipukizi watakaokuwa wanakuza vipaji vyao vya upepetaji tu, sio kucheza bali kupepeta mpira.
Maanake katika kikosi chetu cha Nyota TV na Nyota FM yeye hucheza nambari 4 kama sijakosea, anasaidiana na Mheshimiwa Lubisia Khaoya kule nyuma. Kisha kumlinda lango ni mhariri wa leo wa video Bwana Joseph Odhiambo kukamilisha kile kikosi ambacho siku zote wanasema kule nyuma huwa hafifu sana kule.